Hii ni Perfect Media TZ, top level of entertainment. Basi Waswahili wanakwambia kuwa usilolijua halitakusumbua na ukilijua huenda likakupa madhara au likakusaidia. Chukua hii nakupa. Hii ni kutoka katika kambi ya Diamond Platnumz, na hizi ni habari za chini chini tulizopenyezewa na mamluki kuwa Diamond Platnumz alivyokuwa anaumwa, kuna tetesi au mambo kadha wa kadha yalizuka kuwa huenda asiweze kufika tarehe ya 31 akiwa na afya yenye kutosha ili kuweza kuperform katika show yake kubwa ya kufungwa mwaka ya Cheers. Basi iko hivi, unaambiwa aliletwa mtaalamu mmoja kutoka huko Kigoma kwa ajili ya kufanya mambo ya kenche kenche kenche, mambo ya tunguli, ili mwamba aweze kuwa sawa kwa namna yote ile, ili aweze kuperform katika show hiyo. Diamond Platnumz, tukumbuke, ndo msanii bora Afrika Mashariki na Kati na ndo mwamba wa kutokea TZ. Huyu ni mwamba anayewakilisha vizuri nchi hii. Basi kwa sasa ambacho kinaendelea, Diamond Platnumz yupo anaendelea kuhanikiza au kupiga interviews na televisheni yake bora ya Wasafi TV, kwa maana kuna baadhi ya televisheni ambazo hazipigi nyimbo za Diamond, kwa hiyo hata kufanya interviews inakuwa ni ngumu kwake, lakini mwamba anaendelea kuwakilisha freshi, anapiga kazi zake poa na ipasavyo. Hii ni Perfect Media TZ. Usisahau kusubscribe, hicho ndio kitu ambacho kila siku huwa nakukumbusha, kwa maana ukisha subscribe utapata habari za uhakika kila ambapo nitakuwa nikiposti. Lakini kuelekea show hiyo, kuna baadhi ya wasanii wakubwa wametajwa kwamba ataweza kushiriki katika show hiyo, akiwepo Zuchu, Khadija Kopa, Christian Bella, Mbosso na wengine kibao ambao watakuwepo kama surprise. Endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Uncle Perfect underscore 98 ili uweze kupata update zote kutoka katika mitandao yangu ya kijamii. Nitakuwa nikikupenyezea kila kitu kuhusiana na show hiyo, kwa maana hii inasadika kuwa ndo show kubwa kutoka Usafini ya kufunga mwaka, inaitwa Cheers pale Ramada Hotel. Na nikutajie labda viingilio ambavyo vimeweza kuweka rekodi ya kuwa show nambari 1 Tanzania kuwa na viingilio vikubwa. Kuna meza ya watu 12 ambayo ni milioni 7,500,000. Just imagine. Hii ndo show kubwa na ndo ukubwa ambao wanausemea. Lakini sasa mambo kama hayo ya Kiafrika huwa yanatumika ili kuweza kutengeneza mambo yakae sawa, na hapo nimekupenyezea tu za ndani kabisa ndo hizo, kwamba mwamba ameweza kupiga matunguli manjenjele ili kuweza kukaa kileleni, yani kuweza kupaa ili aweze kuperform katika show ya siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe na kukumbusha tena kwa mara nyingine, kwa maana hapo utakuwa unaweza kupata update zote nikiwa na posti kwa wakati uliokuwa sahihi. Asante.